Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zuchu ameweza kukiandika kwa Diamond Platnumz, kwa sababu leo ndo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ameweza kumsifia bosi wake kama bosi, mtu pekee ambaye amempambania Zuchu asiwe anakuwa na subscribers milioni laki tatu, 400,000, ana followers milioni 1.2. Kwa maana yake ni star sasa hivi mkubwa sana, na anakuwa anatangazwa, anasikika sehemu tofauti tofauti. Boomplay Tanzania anaongoza nyimbo kama 8 zimeingia kama yeye kwenye, alafu ukiangalia YouTube anafanya vizuri sasa hivi ngoma yake ndio ipo namba 1 on trending ile Litawachoma, ikiwa imeshamzidi Alikiba. Alikiba akiwa na wiki moja ana views kama milioni 1 karibia 900,000, huyu hapa anakaribia milioni 2 sasa.
I say?
Unaona kwa maana yake, unaona kwa sababu hapa amepokelewa kwa kubwa sana, lazima ajivunie na lazima angeandika, yani angekaa kimya au angeandika tu ujumbe kadogo kwamba hongera, si heri ya kuzaliwa bosi wangu, angekuwa so fresh. Amebidi amtendee haki kidogo, weke maneno maneno vya kumgusa bosi kwamba bosi bana, ngela sana bana, hivi na hivi, umenitoa mbali sana, mimi singekuwa Zuchu bila wewe. Na nimevumilia sana, kumbe ulikuwa unavumilia, unanipa tarehe kwamba usubiri hadi siku fulani utatoka tu Zuchu. Zuchu upo, endelea kupambana. Kumbe ulikuwa na lengo one day nije kuwa msanii mkubwa sana, nije niheshimike, nijulikane na mimi kwa watu, sio ni unaingia kwenye game alafu unapotea huo huo muda. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo Zuchu amepikwa kwa muda na ameweza kutoka sasa hivi mwaka huu na yupo kwa speed kali sana. Kwa
Na hata kipindi kile ambapo Diamond ameweza kufikisha 1 million, 1 billion views, au sio?
billion. Yeah.
Huyu Zuchu aliweza kusema kwamba hata mimi natamani sana
Hata nifikie robo ya mafanikio yako.
robo tu inatosha.
Robo ya mafanikio ya Diamond ni, yani kimziki ni kubwa sana. Kwa hiyo maana nasema natamani one day na mimi nifikie hata robo. Kwa Mungu aendelee kukulinda na kupambania. One day na mimi nitafika nakotaka. Kwa Mungu aendelee kumlinda na afanye kazi kwa bidii Zuchu.
Kweli. Sasa kamposti Diamond akiwa na yeye, alafu naona picha hapa kama 4 hivi, au sio? Alafu akaja akaandika kwamba to my boss, kwenda kwa
Kwako wewe bosi wangu, tajiri yangu.
tajiri wangu. Anasema katika siku yako hii ya leo na kuombea kwa Allah akupe maisha yaliyojaa furaha na amani. You are an amazing human being, the best big brother. Kwa uwezo wake Allah umeweza kunitoa mbali sana, cha kukulipa sina. Long live Simba. Sio ujumbe mzito,
Caption, yani caption ya Mbosso, caption ya Rayvanny, caption ya Lil Ommy, yani zote ambazo wameweza kuandika leo.
haifanani na mwingine,
Na yani kila mtu anaandika kulingana na jinsi alivyoguswa na Diamond.
lakini zote ni balaa.
Zote ni yani so mpaka unajivunia sana. Unajua kama bosi kuna picha unaangalia hivi kaandika nini? Tukasema da kweli kweli napendwa. Hapo hakuna mtu anayeigiza. Mimi naamini hata Harmonize anaweza kaja akamposti baadaye. Unajua bana akikaa kabisa akafikiria kumwishi anaweza kashangaa akamposti baadaye akamtakia happy birthday brother.
Kweli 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 kweli. Sema asili ya muziki ulivyo sasa.
Lakini watu useme watu wataanza kusema tafuta kwanza, anaweza anatamani hata afanye vile kile kitu, lakini ile watu wanasema wanataka bifu mseleleko, tumewakwepa kwamba wanaweza kujirudisha ni nini? Hapana, ule ni upendo, kwa sababu hata Harmonize ana moyo, anafikiria, inafikia pointi anakaa anaanza kufikiria, lakini mimi Diamond mimi alikonitoa ni mbali sana, alafu leo ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa, kwa nini simuishi, kwa nini simtakie? Kwa hiyo akashangaa hata Harmonize akamtakia. Mimi hata kimtakia siwezi nikasema kitu chochote kibaya kwamba Harmonize si kafanyeje, kama watu wanavyosema kwamba ameweza kujipe kiki si nini nini.
Kiki nini?
Hapana, kwa sababu kila mtu anaguswa na jinsi alivyosaidiwa na Diamond Platnumz. Umeona?
Kweli kabisa. Naona hapa Diamond akaja akasema kwamba inshallah. Baada ya kusema hivi naona comment za watu hapa ambazo wamekuja kureply ni nyingi sana. Watu sijui wanawaza nini bwana kwa Diamond pamoja na Zuchu.
Wanahisi mahusiano. Unajua bado watu wanafikiria kwamba na Diamond na Zuchu ni wanatoka. Na bado watu wana hizo imani kwamba hawa ni wapenzi, lakini Zuchu ashasema kwamba mimi Diamond hata sijawahi kuona tu hata dalili za kunitaka. Hata sometimes hata kule kumsogelea, kukaa naye karibu nilikuwa naogopa kucheza naye kwenye ile ngoma yake ya Cheche, nilikuwa naogopa mpaka Sallam SK akanishauri, akanipa confidence ya kuweza kumhendo kwamba wewe jikubali, yani kama vile umjui, kama ni mshikaji tu, ndio nikaweza kucheza naye, lakini hawana uhusiano wowote ila ni kazi tu.
Naona hapa huyu hapa kwanza anasema kwamba Simba, kuna sasa kwamba Naomba leo unijibu basi, happy birthday to you bosi wangu DIAMOND Platnumz.
Anaomba ajibu. Aenda kwenye peji yake, peji ya DIAMOND.
Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba happy birthday Simba. Kuna anasema kwamba happy birthday to you Lion, mwana wa Lion. Kuna anasema kwamba happy born day Chibu. Kuna anasema kwamba kwa kuzaliwa kidume ulileta mabadiliko kwenye tasnia ya burudani. Binadamu wote tunakupenda, haswa sisi wa Tanzania.
Kwamba binadamu wote wanampenda, kwamba kuzaliwa kwako wewe ulifanya mapinduzi ya mziki kwa kuwepo wewe, kama alivyosema Tambwe, Omari Tambwe, kwamba kuzaliwa kwa yani DIAMOND ameweza kufanya, yeye anamuita game changer, mbadilishaji yani wa matokeo. Hata kwenye mpira waga kuna mchezaji anakuwa ni tegemeo kwamba mchezaji fulani akiingia atabadilisha game. Kwa DIAMOND aliingia kwenye mziki na akaibadilisha kweli, mpaka sasa hivi tunaona mafanikio yake na vijana wake ndio tunafahamu walio wengi ndio wenye majina makubwa, yani vijana ambao ni wa DIAMOND, kama ukimwongelea Harmonize ni kijana wake, Rayvanny ni kijana wake. Kwa hiyo vijana wake wanaonekana wana majina makubwa pia Tanzania.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba DIAMOND Platnumz, happy birthday to you, Allah bless you na uzidi kuwasaidia wengine wengi. Kwa sababu kwamba DIAMOND, hiyo ni dua unatakiwa kuitikia amin kwa kutengeneza malipo, ila ukisema inshallah unakosea, ni kama huna uhakika wa kukubaliwa. Kwa hiyo dua, maana ya neno inshallah ni Mungu akipenda. Okay.
Yaani anamwambia alichokiandika ZUCHU alikuwa vile anamwombea, bali alikuwa anataka kwa amin na iwe hivyo.
Ni dua. Alikuwa anatakiwa aandike amin.
Yaani kwa Kiswahili tunasema na iwe hivyo, si ile amina, amina na iwe hivyo. Alafu ukisema inshallah, maana yake ni Mwenyezi Mungu atajalia, endapo Mungu akijalia. Okay?
Unaona? Yaani ukisema inshallah manake ni Mungu akijalia, ya.
Si ndio hivyo?
Kama Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Kuna saa kwamba amin Ijumaa Karim. Kuna saa kwamba DIAMOND Platnumz happy birthday to you. Kuna saa kwamba DIAMOND ye happy birthday boss. Ishi miaka mingi kadri uwezavyo. Kuna saa kwamba DIAMOND Simba, tunaomba Wasafi FM ununue mitambo yenye nguvu kwenye redio, maana sauti ya redio imekuwa kero sana mpaka unakata tamaa ya kusikiliza. Anzia mic za kwenye studio, maana hizo ndo balaa. Sauti ni mbaya hatari, mtangazaji anaongea kama hana mafua, kumbe ubovu kama hana mafua.
Kama vile ana mafua.
Au yeye mbona sasa ameandika kama hana mafua?
Kama ana mafua. Sahihi.
Au ni kama hana mapua.
Okay.
Anasema kuanzia mic, maanake huko
Anatoa ushauri kwenye Wasafi Media.
nadhani mikoa jirani.
Okay. Wananili watengenezewe ianze kusikika fresh kama redio zingine.
Kuna sasa kwamba DIAMOND Platnumz limezaliwa jini tena mara nyingine, tikisa dunia kuanzia leo. Umezaliwa ukiwa tajiri, sasa hivi ionyeshe dunia kuwa wewe ndo wewe. Na Mungu yupo pamoja na wewe. Mstari msanii wetu pendwa.
Okay.
Kuna sasa kwamba happy birthday to you DIAMOND Platnumz. Kwa sasa kwamba kwa huyu hapa anasema kwamba mbona usihubirie ebo, mbona sisi wa Kristo tunalitumia hilo neno bila shida? Kuna maana gani ebo?
Lajelo. Ebo. Sijaelewa. Sijajua na maana gani.
Kuna sasa kwamba barikiwa sana boss. Kuna sasa kwamba happy birthday to you DIAMOND Platnumz. Mungu akupe maisha marefu, akufungulie milango na uzidi kufanikiwa zaidi na zaidi kuliko adui zako. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.